Safi. Safi. Pia nipende kuwakaribisha sana kwenye kikao chetu. Karibuni sana. Leo tumetembelewa na ugeni, tumetembelewa na mwenyekiti wetu wa kijiji. Mimi leo sitakuwa msemaji kabisa, ila yeye atakuwa na mengi ya kuzungumza nasi. Karibu sana mwenyekiti.
Asante sana.
Karibu sana.
Shukrani.
Amen. Karibu sana.
Mwinjila safi. Safi. Mwinjila hoye.
Oye!
Mwinjila hoye.
Oye!
Asante.
Usifuatilie, usifuatilie.
Wakubwa shikamoni.
Safi kabisa.
Nimekuja na kiongozi wangu msaidizi hapa. Tumekuja tuna machache kwa ajili ya kuzungumza na wanakitongoji hiki. Nadhani tunataka kuzungumza kwa habari ya mchango tuliokuwa tumetangaziana. Nafikiri mwenyekiti wenu alizungumzia hilo, lakini nikiangalia katika kitongoji chenu watoaji nafikiri ni wachache sana. Kwa hiyo imenipa shida hata kupeleka kule, ilikuwa nipeleke wiki iliyopita, lakini wametuvusha siku kwa sababu ya kitongoji hiki. Kwa hiyo inatakiwa iende siku ya Jumatano na leo ni siku ya Jumatatu. Kwa hiyo kabla sijaenda sana, nafikiri nimuinue katibu ili aweze kusema kiasi ambacho kama kitongoji kilitakiwa kuchangia na zimechangwa shilingi ngapi na ni majina mangapi yamechangia, ili aweze kusema ni kiasi gani ambacho kimetolewa na ni kiasi gani ambacho bado.
Pelekeni, pelekeni. Mimi nilitoa 5. Si nilitoa 5,000.
Mwinjila hoye!
Oye!
Mwinjila safi!
Safi.
Basi karibu katibu.
5,000 yangu haitaji hivyo hapo. Bukubuku 5. Mwenyekiti, haraka watafunga vilabu.
Lakini
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii. Mwinjila hoye! Salamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Mlevi, tutakuweka ofisini sasa hivi, kuwa na discipline.
Nilitoa 5,000.
Kwenye kitongoji chenu watu waliotoa ni 30 tu.
Wewe, mimi si ndo kwanza. Wewe kutoa.
Kwa hiyo pesa tulionayo bado haitoshi. Nadhani ya kwangu ndiyo hayo.
Kwani
Asante mwenyekiti.
sikia kwambia.
Ndugu wananchi wa Mwinjila, naombeni tuweni wapole, naombeni tuweni wapole, naombeni tuweni wapole kwa sababu kila kitu kitakuwa sawa. Ndugu wananchi, siku ya kesho tutakuwa na wajumbe ambao watakuwa wanapita kufanya michango hiyo majumbani mwenu. Sawa jamani? Watapita ya. Kama kuna mwenye swali karibu.
Wewe kiti, sasa 5,000 zetu zile aturudishie.
Ndio, ni kweli.
Arudishe.
Turudishiwe.
Kwani hela haitoshi hicho kibanda. Miundombinu wajenge ni golf? Sio sahihi. Mimi nimetoa 5,000, sijawa pombe. Nimetoa 5,000, nimetoa.
Swali langu mimi kwa jina naitwa Gleison Aroni Baraza, lakini swali langu nataka kuuliza hela yangu niliyochanga, lakini sijaona jina langu kwenye daftari hilo.
Ndugu wananchi, majibu yote anayo katibu. Sema bahati mbaya leo amepatwa na dharura, kwa hiyo atakuwa na wakati mzuri kwa ajili ya kutolea maelezo wakati ambapo tutakutana tena.
Majibu yanatoka nekta.
Na kwa yule ambaye amesema alitoa lakini mchango wake haujaonekana, sina wasiwasi, nadhani mchango wake upo, isipokuwa kwa sababu
Mzee wangu alitoa. Kwani uongo? Sikia.
Tulie basi.
5,000.
Tulie basi.
Aya, mimi akija kuchekesha mimi sitoi.
Haya basi usitoe.
Ela
Hapo amekaza kabisa na fuvu lazima.
Na wewe kile vile. Mama, tunatoa hela. Watu hawatekishe. Tunatoa 5,000.
Nashukuru viongozi wenzangu kwa kuitikia mwitikio huu wa kikao hiki cha siku hii ya leo. Lakini kabla sijaenda sana, Nimkaribishe mtendaji aweze kusema jambo. Karibu mtendaji.
Asante sana ndugu mwenyekiti pamoja na katibu. Mimi sitakuwa na neno, ningeomba tuendelee na kikao.
Ni kweli muda wetu hauturuhusu, lakini kwa wakati huu nimkaribishe katibu aweze kuendelea na aliyoko mezani kwake. Karibu katibu.
Nashukuru sana viongozi wenzangu kwa kunipa nafasi hii. Hata mimi pia bila kupoteza muda. Kikao chetu kina ajenda mbili. Ajenda ya kwanza ilikuwa ni kufungua kikao, tunamshukuru Mungu tumeshafungua. Na ajenda ya pili ni maazimio ya mkutano wa kijiji ambao tulikaa na kila mwananchi kwamba achangie pesa shilingi 5,000 kwa ajili ya ujenzi wa vyoo pamoja na miundombinu ya maji taka. Tunamshukuru Mungu, zoezi lilienda vizuri, lakini pesa haikutosha. Kwa hiyo lengo la kikao hiki ni kujadiliana ya kwamba hii pesa itapatikanaje. Asanteni viongozi wenzangu.
Nafikiri kwamba ni kweli mtendaji, pesa haijatosha, lakini ili swala hata hivi tukisema tulirudishe kwenye kijiji tena litakuwa kama mzigo tena, ndugu zangu. Kuna yule bwana Njulio nafikiri kila mmoja anamtambua. Nakumbuka kuna kipindi tumeshawahi kwenda kuomba msaada, nafikiri kama milioni 8 kama sikosei, kipindi kile.
Sawa.
Nadhani katibu kwenye daftari lako ipo hiyo.
Kweli.
Ehe. Lakini kwa hii milioni 3 tukimpelekea nadhani hawezi kuikataa kutusaidia. Au mtendaji wewe unasemaje katika hili?
Ni wazo zuri mwenyekiti. Nishukuru kwa kuwa tayari kwenye kijiji chetu tuna mtu ambaye anajitolea kwa ajili ya maendeleo ya hiki kijiji. Kwa hiyo basi, niombe katibu uandike barua kwa ajili ya kupeleka kwa Bwana Njulio.
Sawa sawa.
Asante sana.
Basi nashukuru ndugu zanguni kwa kuhudhuria kikao hiki. Basi tuahirishe kikao hiki, tutaonana kikao kijacho.
Dhahabu na nguvu, lakini mioyo ya watu imejaa hofu na huzuni. Anatembea kwa mwendo wa mfalme, lakini kivuli chake ni cha giza.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Karen.
Julio, Julio.
Wahi kidogo hapa. Sasa hivi ndo natoka.
Ndo naelekea kwenye kiko kikao. Sawa mume wangu, lakini mume wangu nilikuwa nimeshaandaa chai, ningeomba ungekunywa kwanza chai.
Oh, samahani. Nataka niwahi mara moja. Si unajua wasije wakasema tunasahau.
Oh, sawa mume wangu, lakini pia katika ile barua tulivyoisoma wanahusisha sana masuala ya pesa.
Ndio.
Nilikuwa naomba usije ukatoa pesa yoyote mume wangu, maana kuna mambo mengi hatujayatekeleza hapa nyumbani. Kuna karo ya watoto shule, masuala ya mashamba, pia TRA inabidi tulipie.
Mimi nikutoe shaka kwanza. Hiki kijiji mimi mwenyewe tayari nimeshaanza kuchoka. Kijiji kimekuwa omba omba sana. Kwa hiyo nikutoe shaka, sidhani kama pesa zitanitoka.
Oh, sawa mume wangu.
Kwa acha nitii tu wito, niwasikilize wana shida gani.
Sawa mume wangu, kuwa makini.
Haina shida.
Okay, kikao chema.
Julio, Julio, unadhani pesa ni Mungu? Leo unatesa, kesho ni nini? Kweli utajulikana. Julio.
Jamani, yani ibada ya jana kiukweli, kiupande wangu mimi nilibarikiwa kweli yani. Sijui kwa mwenzangu pale.
Kweli ibada ilikuwa ni nzuri sana. Kama Mama Catherine jana, jamani alicheza. Yaani hadi nikahisi kama malaika ameshuka mahali pale. Jamani.
Jamani muhimu, si unajua tena. Uwepo ulitushukia sana siku ile kanisani.
Jamani, tuachane na hayo. Bosi Njulio yupo?
Oh, ametoka.
Afadhali. Ujio wetu sisi hapa ni kuhusu huyo mume wako Njulio. Inavyosemekana huko kijijini, mume wako ananyanyasa sana watu. Anawatesa, anawadharau. Inapelekea mpaka jamii haimpendi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kaa na mume wako chini kwa busara, kwa hekima, ongea naye ili mambo yaweze kuwa sawa.
Mume wangu mimi, ninavyomjua mume wangu mimi hayupo hivyo.
Ndio, mume wako haswa.
Yaani kwa sababu tu mtu anakuwa hana pesa, lazima watu watamuongelea maneno mabaya. Lakini jinsi ninavyomjua mume wangu hayupo hivyo kiukweli.
Mama Kasa alimjibu nini mchungaji?
Alimwambia kwamba kama unataka pesa amfate au fuata nyuki ule asali. Kweli Njulio kuongea maneno kama yale.
NJULIO, kweli unajua kuongea vile?
Nashukuru sana jamani kwa upendo wenu, maana ni watu wachache sana ambao wako hivyo. Nitakaa naye, nitamuelekeza. Pia nitajaribu kumshawishi aachane na hivyo vitu.
Jaribu kuongea naye.
Sawa. Nashukuru jamani, karibuni mpate chochote kitu.
Asante.
Jamani, pateni hata maji tu.
Mama NJULIO, tukuache maana dalili ya mvua hii tunaiona.
Sawa jamani, karibuni tena.
NJULIO, NJULIO, unadhani pesa ni Mungu? Leo unatesa, kesho ni nini? Kweli utajulikana. NJULIO, NJULIO, moto wa haki waja. Ulimwengu namchekea, lakini gizani analia. Mapepo ya dhambi anamzonga, hila zake haziishi. Anajua hakuna wa kumgusa, lakini hataki kujua. Ufalme wa mabavu huanguka siku moja.
Bosi bwana. Unajua bosi ukiwa na shida anakuja nyakati yote anayotaka yeye. Tumwandikia saa 2. Unajua ilipofika saa 1 kama na nusu nilimpigia simu na akasema yuko njiani. Sasa sijajua kuna shida gani.
Unajua mwenyekiti, yaani kulingana na majukumu nilionayo, yaani mpaka natamani, natamani hata nitoke kwa sababu muda umeenda sana.
Viongozi wenzangu, tuwe na uvumilivu. Mambo mazuri hayahitaji haraka. Kama atafika basi tutaniswaje watu wenye pesa zao. Mambo ni mengi.
Lakini muda mrefu.
Odi.
Huyu ameshafika.
Ameshafika.
Karibu.
Ese?
Asante, habari.
Mheshimiwa.
Salama.
Asante.
Karibu mheshimiwa.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Ese, nashukuru kukuona.
Aise, nahisi mmenisubiri sana.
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 Cha kwanza niombe mnisamehe kwa yote. Mi nadhani nisipoteze sana muda. Maana kuna mambo inatakiwa niwahi. Barua yenu nilisoma na jambo lenu tayari nimeshaingia kwenye mipango mikakati ya kulitekeleza. Kwa sasa ambacho niombe, naomba mnipe siku kama 2-3 hivi, hiyo kazi naweza ikawa tayari. Kwa ombi langu kwangu, katibu hapo, naomba tuwe makini, maana najua mimi mambo ni mengi na mkinyamaza naweza nikajisahau kidogo, ikaonekana ni kama kuna vitu tayari vimeshaanza kufeli. Kwa nadhani jambo likae kwa mfumo huo.
Sawa.
Haina shida. Sasa bila kupoteza muda, mimi ngoja niwaache.
Tunashukuru. Asante sana.
Asante jamani. Haina shida.
Tunashukuru sana.
Asante sana na
Asante.
Haina shida, haina shida jamani.
tunakutegemea pia. Shukrani.
Haya.
Asante.
Da, ese mtendaji.
Ndio mwenyekiti.
Katibu. Ese huyu mtu ni mzuri sana.
Inaonekana.
Unajua kwa wakati huu mtu kutoa milioni 3 kwa haraka haraka kama anaposema yeye, mimi nadhani hapa ese tuna mtu kwenye kijiji.
Vipi?
Safi tu za mida.
Vizuri. Umeshamaliza kufanya usafi?
Nishamaliza mume wangu.
Jambo la heri. Mimi niko hapa napata hewa.
Mume wangu, naona leo umeamua upumzike kibaraza cha huku, maana nimekutafuta kweli na sijakuona.
Niambie. Nimeamua kubadilisha mazingira.
Nimekutafuta sana sijakuona, nimezunguka kote kwa hata sijakuona.
Huwa haitakiwi watu wakujue. Leo nikaamua nije nijifiche huku.
Eti
Vipi ulikuwa wapi?
nilikuwa zangu kufua huko.
Oh, sawa, niambie.
Safi. Vipi mume wangu? Mbona leo sioni kama una haraka za kutoka kama siku zote?
Leo ni weekend napumzika. Kwa hiyo yawezekana leo nitashinda hapa.
Lakini mume wangu, Waswahili wanasema usitukane mamba kabla hujavuka mto.
Unamaanisha nini?
Ninachokimaanisha, yani usimdharau mtu wakati bado hata mafanikio hujayafikia.
Bado unaniweka kwenye fumbo?
Sisi tulikuwa bado sio watu wa kudharau watu, mume wangu.
Ndio.
Yaani mimi hapa kuna watu wamefika nyumbani hapa. Wamekuja kuniambia kwamba yani wewe umekuwa ukiwatukana watu huko mtaani, ukiwadharau watu. Unafikia tu hadi unamtukana mtumishi, mume wangu.
Mbona changamoto hii? Taarifa hizo zinasema kwamba nadharau watu.
Ndiyo, mimi hapa kuna watu wamekuja hapa nyumbani.
Na wameniambia kwamba yani wewe umekuwa ni mtu unayedharau sana watu huko mtaani.
Cha kwanza ni kutoa shaka juu ya hilo, sawa? Siwezi kuwadharau watu, nawapenda sana. So nakumbuka hata majuzi wamekuja kuomba msaada kwangu. Tayari kama dharau wangekuwa wameshaziona, sidhani kama wangekuja. Unaona, kwa hilo toa shaka, ni zile fitina tu za watu. Binadamu lazima useme. Hata vichaa wanasema. Kwa hilo lisikupe shaka.
Sawa mume wangu.
Haya, mi ngoja niendelee kutulia. Vipi chakula kwanza tayari?
Oh, tayari nishaandaa. Ngoja nikaeke mezani.
Oh, basi sawa, mi bado nipo. Ukiandaa chakula utanishtua.
Okay, poa.
Haya, sawa.
Mwenyewe. Oh. Wenyeji popo. Wa sana. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu wa akbar wa Islam. Wewe chaka kufu. Wewe pacha. Familia. Ah. Chobana.
Karibu.
Wewe nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Hichi kitongoji cha Mwijira chote. Wewe ndio familia. Afu bila kukubali wewe. Kwa mimi kwa nishakukosea.
Bana, wewe unakujaga na maneno mengi, hebu tu kwa tukae hapa. Na wewe una maneno mengi.
Ah, sikio wewe tajiri yangu. Ah.
Tulia huko. Tajiri wapi?
Sasa sikia kwambie, mimi nimekuja ukopeshe 2000.
Nilijua tu. Yaani wewe uje na maneno mengi usikope.
Boss. Jioni jua tu likichomoza, sema jua likizama mimi au ya kwetu.
Nilijua tu maneno hayo mengi ulikuwa una shida yako.
Ah. Hamna wewe sasa
Sawa, kwanza tuachane nayo. Najua nikikuruhusu hapo ongea hatutamaliza.
wewe si boss.
Kuhusu mkutano vipi?
Utawa kao chakragoi. Ah. So waikaa kao tukakaa akasema tutoe shilingi 5,000 nikatoa elfu hizo 5,000 siku ya pombe wiki.
Ehe. Ngoja nikupe ubuyu. Mwenyekiti, katibu na mtendaji wamepanga waende kwa bosi Njulio wakaombe msaada.
Ha. Toba
Zile hela hazikutosha.
bisma wakatoa huyu basi Njalio na huyu Njulio.
Huyo huyo mwenye madharau.
Ah, kwa bosi gawe mchawi anatembea vitoto vidogo vile vya form 1 form 2 anaharibu kijijini pote hapa wamfahamu vitoto vidogo vile vya 2000 apenda afu ukaombea anakubali mimi sikubali hichi kitu usiwe mchawi yule.
We.
Jamani, jamani, yatoeni yale yaliyo ndani ya mioyo yenu ili mioyo yenu iweze kuwa safi. Endeleeni kuongea hivyo hivyo, mtakufa na tai shingoni. Shauri zenu.
Ameanza kuhubiri mtumishi. Amina mchungaji. Sikia sasa pacha. Mimi niko 2000 tu. Jioni jua kichomoza. Jua kichomoza jua nakuletea 2000.
Sawa, mimi 2000 nakupatia. Lakini kumbuka kurudisha. Maana ukishatupia vitu vyako wewe nakufahamu.
Mimi sina kipengele na kurudishia.
Sawa, bwana kuchukulia.
Ah, tajiri. Ah, we sio kama Njalio si. We bosi hapa kwenye kijiji chetu cha Mwijira. Wewe wazi.
Shika hela yako hii.
Hii kabisa.
Chukua basi.
Ah, sikia.
Ila kumbuka ahadi ni deni.
Wewe sikia.
Rejesha. Kuwa mwaminifu.
Wewe hauna kipengele kama bosi Njalio si.
Haya, sawa.
Mwa. Wewe pata sio familia, kubali.
Haya, bye.
Jioni jioni kichomoza. Wiki mimi niko hapa.
Haya, sawa.
Ah.
Umefika? Umefika? Hebu subiri kidogo, subiri kidogo. Unapita kwa hasira hivi.
Marahaba, kwema?
Kwema.
Niambie.
Ah, safi. Nimeamka hapa asubuhi nimeita sana shemu, shemu hayupo, sijui atakuwa ameenda wapi.
Atakuwa ameenda kwenye shughuli zake. Mambo mengine vipi?
Yeah, safi.
Nakuona leo hujatoka.
Ah, leo sijatoka leo, ila sio muda naenda kwenye mechi.
Vipi leo mpira gani, mechi gani wanacheza? Mbona chekelea simu, ni pesa au?
Ah, sio pesa, ni mshikaji wangu tu.
Vipi timu gani inacheza leo?
Ah, leo ni dabi ya Kariakoo. Simba mnyama na Yanga.
Sawa sawa. Mambo moto. Aise, niambie lakini.
Sasa kaka, samahani.
Ndio.
Mimi nilikuwa na shida moja.
Shida gani?
Ile ile ulinipatia iliisha. Na ndio maana leo asubuhi nikataka nimuombe Shem. Sasa Shem sijamuona tena, afadhali wewe umekuja hapa. Nilikuwa na shida na 100,000.
Vipi mbona ni kama unataka kuzidi ndugu yangu? Pesa ni shida kutafuta ujue.
Lakini kaka wewe una hela, alafu mimi ni mdogo wako, tumebaki wawili tu.
Pesa unafanyia nini? Au umeanza kuwaonga wanawake wewe?
Kaka kuonga wapi tena, mimi hizo mambo sina bwana, mdogo wako. Nina shida nayo tu.
Unajua bwana, sasa hivi hapa mjini pesa ni ngumu kutafuta ujue. Sawa. Usikae hapa kama mzigo. Jitahidi basi uwe na kikazi chochote. Mimi ukiniomba pesa kwamba uanze mtaji, nina uwezo wa kuitoa hiyo pesa. Lakini kutoatoa pesa ambayo sijui hati nafanya nini, inakuwa changamoto.
Sasa kaka, mimi nitafanyaje kazi wakati wewe una hela, wewe ndio unaenda kuhangaika kule unapata hela. Mimi najua hata siku umekata moto bro. Mimi nitalisi hizi hela zitakuwa kama zangu. Sasa nibweteke bweteke ili kufanya kazi.
Mimi nikwambie kitu, ngoja kwanza. Mimi ngoja nikwambie kitu. Sawa, mimi nitazeeka. Kwa hilo nikutoe shaka. Sasa sawa, mimi pesa naitoa ni mara ya mwisho. Itumie vizuri. Kama utaanza kibiashara chochote sawa.
Kaka, tumebaki wawili tu. Wewe ni kaka yangu na mimi hela ulizonazo kukuomba 100,000 sio tatizo kwako. Kama wanakijiji kaka, nimesikia umewapa milioni 3.
Ukimaanisha?
Mimi 100,000 tu inakuwa shida kaka.
Sawa, ila jitahidi tu kwenye matumizi. Wale wanavyovifanya ni vitu vya msingi.
Kweli?
Hiyo pesa atakupa asubuhi.
Ah, kweli kaka?
Serious?
Kweli?
Nakwambia. Haya kama.
Ndo kaka yangu bana. Wewe ndo kaka yangu mimi. Hamna, yani kijiji chote hiki. Wanajua mimi ndo mdogo wake NJULIO.
Basi haina shida ndugu yangu.
Asante kaka bana.
Haya.
Blaza huyo, kaka huyo. Huyo ndo kaka sasa. Oh mwanangu we. Oh mwanangu suni naingia chimbo mwanangu, usiwaze. Bigi nishamdanganya.
Halo?
Halo,
Mganga, habari?
habari ni nzuri ndugu yangu, za siku.
Ni salama. Unaendeleaje?
Mimi niko salama kabisa.
Samani nilifika kilingeni kwako lakini nilimkuta sijui ni kijana wako yule.
Ndio nilimwachia maagizo.
Ile dawa, kuna dawa alinipa
Ndio.
lakini hakunipa maelekezo, ndio maana imebidi nikupigie.
Ay, ay, ay. Mbona nilimwachia maagizo huyo mtoto? Haujasalimiana na mtu yoyote?
Nimesalimiana na ndugu yangu mmoja tu lakini.
Ay, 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 ay. Umeshaharibu. Sasa hapo inabidi tufanye kitu.
Ndio.
Inahitajika tupate mguu wa mtoto mdogo angalau mwaka mmoja, mwenye umri wa mwaka mmoja.
Kwa muda gani sasa?
Usichelewe, yani ndani ya siku mbili tatu hizi, maana usipofanya hivyo tumeisha, tutaadhibiwa vibaya na mizimu.
Sawa, nashukuru, ngoja nijaribu kupambania hili swala.
Jitahidi kijana wangu, fanya hivyo.
Haya, sawa kiongozi.
Haya, asante, zingatia, ni jambo muhimu sana.
Haya, haya sawa.
Haya.
Kazi ninayo aise.
Hey, nani? Nakuja. Nakuja. Asubuhi kwenye miji ya watu. Karibu.
Asante.
Shikamoo.
Vipi?
Karibu.
Endelea.
Karibu.
Karibuni sana.
Vipi kijana?
Asante.
Safi.
Habari yako?
Salama, kwema?
Ah, kwema.
Kwema.
Naona umetutembelea leo.
Si blaza tumemkuta?
Ah, kaka. Kaka atakuwa ndani. Yupo.
Unaweza kutuitia?
Hamna shida kabisa.
Asante. Tuitie kwa shida nayo.
Karibuni. Karibuni.
Asante.
Asante.
Ah.
Jeuli jeuli. Yaani kwa mazingira jinsi yalivyo, mtu ameweka marumaru mpaka uwanjani. Si bwana ni kwamba hata kazi ya ugetimani hapa.
Utaweza weka katibu.
Ah, mimi nafanya vizuri. Wewe ni mazingira yenyewe jinsi yalivyo.
Panaonekana vizuri sana.
Wakuu.
Ndio.
Kaka nishamuita. Anakuja kuwasikilizeni.
Sawa, tunashukuru.
Ah, karibuni, mimi naendelea na.
Wewe kijana umeokoka lakini.
Sawa.
Ah, mimi nishaokoka.
Jeuli jeuli wako.
Kanisani naonekana kila siku.
Ah.
Haya.
Umeanza kuleta na injili.
Ah, sasa umuone lazima tumhubiri.
Ndio mdogo wake huyu.
Mdogo wake jinsi hapo. Kajeuli jeuli yake kanampiga hela sana kanaka kutaka kwenye mananili yake kwenye mababa huko.
Hapo udogo kweli, kuna siku nimewahi kumuona mazingira fulani yale. Si wanaita nini ile baa pale chini pale?
Hey.
Alisumbua sana.
Anakuja. Tuwe pole kwanza.
Kiongozi. Habari.
Ah, salama.
Mheshimiwa.
Habari kiongozi.
Ah, salama. Ah, ni kwema?
Aisee, karibu kae.
Ah, haina shida, hapa ni nyumbani.
Sawa sawa.
Muwe na amani. Ehe.
Ah, bwana Julio. Tumekuja bwana kwa ajili ya ile ya ahadi yetu kama tulivyozungumza kipindi kile. Kwa hiyo tukasema kwamba hapana tufike. Manake nyinyi watu wakubwa bwana, mnakuwa na mambo mengi, kuna kusahau, kuna nini. Tukasema tufike, nikachukua baraza langu. Tumefika bwana.
Ah, asante. Ila mi niombe tu namba kwa ajili ya muamala. Ili niwaforwardie tuendelee na mambo mengine.
Akaunti yetu ile ile kama unaikumbuka.
Ile namba ambayo Oh.
uliturushia kipindi kile. Ni ile.
Ah, bado inatumika?
Ni ile.
Basi haina shida.
Asante. Basi sisi tuende.
Tunashukuru bwana Njulio.
Haya, karibuni sana.
Asante sana kwa msaada wako.
Julio, Julio, mwenye dhahabu na nguvu, lakini mioyo ya watu imejaa hofu na huzuni. Anatembea kwa mwendo wa mfalme, lakini kivuli chake ni cha giza. Sauti za kwaya na ngoma za Kiafrika zinapiga kwa nguvu. Julio, Julio, unadhani pesa ni Mungu? Hapana. Leo unatesa, kesho ni nini? Ukweli utajulikana. Julio, Julio, moto wa haki wajaa. Ulimwengu unamchekea, lakini gizani analia. Mapepo ya dhambi yanamsonga.
Hapa nikapike mie. Shogangu naye mwendo gani huo unatembea tu. Shogangu. Wewe usikaingie nini? Akia kule. Angalia kule. Msaada jamani. Kuna kitu.
Nini? Nini? Nini?
Njoni muone. Jamani.
Wewe. Mbona anaruka hapa?
Hey,
Ah, bismillah. Waka mtoto wakala. Siko, mshikie. Usisukule sasa, usisukule. Ya, pararuka. Kwa nini huko? Ah, bismillah. Mtoto ana mikono. Mtoto ana miguu.
Mtoto
ana mikono. Angalia yenyewe.
Hapa nikashuhudia.
Mtoto ana mikono.
Hey, jamani.
Yesu wangu.
Alaaniwe kabisa aliyefanya hichi kitendo.
Jamani nini jamani? Nini?
Na huku Hapo ananuka.
Mtoto kakatwa mikono. Si huyo una maana
macho hayaoni.
Wewe si mwanaume wewe.
Wangu.
Kila siku majanga jamani.
Ila hiki kijiji.
Jamani. Jamani, jamani. Tutulie, tuwe na subira. Tumetoka kumuita mwenyekiti sasa hivi anakuja. Kuweni na subira ndugu zangu.
Afadhali.
Ila aliyefanya hichi kitendo
Mungu anamuona aliyefanya hili tukio.
Lazima shughulikiwe jamani. Hiyo swala tunafumbia macho, hatuwezi.
Alaaniwe kabisa. Alaaniwe kabisa.
Hivi hali jamani itaendelea mpaka lini katika kijiji chetu?
Kila siku hichi kijiji matukio kila siku. Fanya hili. Mungu anamuona.
Yaani
Yaani tuzidi tu kumuomba Mungu jamani.
Hii hamna.
Jamani, jamani. Afadhali mwenyekiti na mtendaji hao wameshafika.
Jamani afadhali.
Hii hapa. Hii ndio angalia. Katibu. Talao. Elewa.
Mwenyekiti, kuna nini?
Mimi sitaki hata kuangalia.
Kuna nini mwenyekiti?
Watu wa
Yesu.
Aishe. Sasa jamani, tusiwe na wasiwasi kwa sababu tukio limeshatokea. Kwa hiyo tusiwe na shida na asionekane mtu yoyote akagusa huu mwili. Manake mwenye mamlaka kugusa mwili ni polisi, na nishawasiliana polisi, wako njiani wanakuja. Kwa hiyo tafadhali, kama mnaweza mtakaa huko kwenye miti, wengine kama unaweza ukaenda nyumbani kupika, unaweza ukaenda.
Mwenyekiti, mwite polisi, fidigosi na wanajeshi. Hii sio ya kawaida.
Lazima akamatwe.
Sio na wasiwasi ndugu zangu. Kama nilivyosema kwamba kila mmoja atafute sehemu akae, tusubiri polisi wanakuja, tutaendelea na tukio. Asante.
Lakini mwenyekiti, haki itendeke.
Wala usijali.
Ni kweli kabisa.
Msiwe na wasiwasi mtendaji.
Sawa sawa. Ndio.
Shughuli. Watumishi.
Afadhali
Mbona ghafla hivi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, mnaendeleaje jamani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina. Aise, mbona ghafla kiasi hiki? Hebu ngoja kwanza nichukue kiti niwasikilize, inawezekana kuna hoja maalum.
Chukua tu baba.
Tujikaribisha wenyewe. Afadhali hata kafika.
Bora kafika maana mimi hapa nataka niwaache.
Aha.
Za hapa nyumbani lakini.
Ah, salama.
Naona umetoka matembezini.
Watumishi. Mnaendeleaje?
Upo vizuri.
Uzima upo?
Upo.
Ndio, ndio. Maana na ghafla kuna nini tena?
Mwenyekiti, unamwonaje huyu bosi Njulio? Maana mi naona hana nia nzuri na hichi kijiji.
Hasa mwenyekiti, maana wakati tupo katika maombi tumeonyesha mambo yote Bwana Njulio. Bwana Njulio atokee hapa kijijini.
Hata mimi nina wasiwasi naye.
Sawa. Ila mwenyekiti, unaonaje tukimfukuza katika kijiji chetu Bwana Njulio?
Ndio.
Hapana. Ili swala hebu niachieni nilifanyie uchunguzi. Kisha nitawarejeshea mrejesho baada ya siku mbili tatu.
Sawa.
Sawa, lichunguze. Kumbuka hata kuna maandiko yanasema yachunguzeni matendo yao au mienendo yao. Je, inatoka kwa Mungu?
Ndio.
Na msio na wasiwasi watumishi. Kama nilivyosema hapo awali, nipeni siku mbili tatu nitalifanyia uchunguzi hili swala.
Basi sawa, tukuache.
Ah, jamani, nimewaelewa. Ngoja sasa niwachukulie hata maji muweze kupata kunywa.
Asante,
Watumishi hamtaki kuondoka nyumbani kwangu bila kuacha baraka jamani.
Asante, tunawahi ibadani.
Watu wa ibada nyie. Basi niwasindikize kidogo.
Tunaenda mwenyekiti. Asante mwenyekiti.
Basi hamna shida.
Haya.
Baki salama.
Hamna shida. Watumishi.
Huko salama.
Hawajambo nyumbani.
Anaendelea vizuri
Ni muda mrefu sana sijakuona kwenye kikinge changu.
Yaani mganga. Ni kweli.
Ni kweli. Nashukuru sana umenikuta hapa, nilikuwa naendelea na matambiko yangu. Nimefurahi sana kukuona.
Nashukuru mganga.
Ulikotoka ni salama?
Ni salama, ijapo sio salama sana. Nilikuwa na shida mganga. Shida yangu ni kuhusu kijiji chetu. Nataka tukiangalia kijiji chetu kama kiko salama.
Hapo umefika.
Ndio.
Kuja tuanze kazi.
Asante.
Weka chochote, tuende tukaangalia.
Ndio.
Hii kazi nzito. Mganga, fanya mambo yako tuyaone. Kazi nzito. Nisubiri kwanza kama dakika mbili. Mganga, fanya kazi yako tuione. Usiogope mwenyekiti, usiogope. Hapo umefika. Mganga, fanya kazi yako tuione. Mganga, fanya kazi yako tuione.
Karibu tukwambie matatizo.
Kijiji chetu kina matatizo makubwa ambayo haitakiwi tukalie kimya.
Ndio maana nimekuja kwako mganga.
Usijali, sisi ni wakubwa, tutakwambia matatizo yanayoendelea kwenye kijiji chako.
Tashukuru mganga, tashukuru.
Temea. Pole sana mwenyekiti.
Asante.
Kijiji kimechafuka na watu wetu wanatuambia kijiji kinaangamizwa na mtu mmoja, tena ni kijana tajiri kwenye hiki kijiji.
Ndio.
Kazi ni nzito.
Ndio maana nimekuja kwako mwenyekiti.
Huyu kijana anataka kuangamiza kijiji chetu.
Niambie mganga, niambie.
Kuna wanawake wanatokwa na mimba.
Ni kweli, ni kweli mganga. Ni kweli.
Na mabinti chini ya umri wa miaka 18 wanapovunja ungo blidi yao haikati. Huyo kijana unamfahamu?
Nani huyo mganga?
Kijana mwenyekiti, tunaomba utusikilize.
Ndio.
Njulio, Njulio.
Njulio huyu huyu. Mganga, mganga, sasa tunafanyaje mganga?
Ndio tulilokuwa tunataka. Mtuombe tufanye nini?
Mganga, nisaidie katika hili. Ndio maana nimekuja kwako.
Tutakusaidia mwenyekiti, maana nasi makao yetu ni humu humu.
Asante, nashukuru sana.
Njulio na kura vizazi. Mwenyekiti, tupo pamoja na wewe.
Nashukuru sana mganga.
Sisi tutakusaidia na huyu mganga atakusaidia.
Njulio.
Mwenyekiti,
Asante mganga, nashukuru.
nadhani umewasikiliza watu wangu na wamekueleza fika kuhusiana na tatizo la kijiji hiki.
Nimewasikia. Ni kweli.
Wamesemaje?
Wameniambia mtanisaidia.
Si hamna shida,
Nawategemea mganga.
kila kitu tutakifanya sisi, maana na mimi naishi kwenye hiki kijiji.
Tashukuru sana mganga. Tashukuru sana.
Hamna shida,
Asante mganga.
ila nitaomba ukawatangazia wanakijiji wako kuna matambiko ambayo inatakiwa niandae ndani ya hiki kijiji tuweze kuyafanya na nikafunge kwa ajili ya kupoza na kuzuia maangamio hayo.
Ndio. Hakuna shida mganga.
Umenisikia vizuri?
Nimekusikia mganga.
Usiwaangushe watu wangu.
Hamna shida mganga.
Nenda kaweke mkutano kwa ajili ya kuambia wanakijiji wako wachange fedha pamoja na mbuzi na kondoo, nikafunge hiki kitu.
Sawa.
Nadhani tumeelewana.
Nashukuru.
Unavyoondoka usiage.
Asante mganga.
Twaimembela muganga. Nenda, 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 usiage kijana. Mwailongela. Dule na dule na lema lema na dule. Dule na dule na lema lema na dule. Hao mizimu yetu. Kuna utio sio. Mlipo, mlipo. Wakombe vitu mlipo. Lema lema na dule. Hamna lolote, hamna lolote, hamna lolote.
Wewe ni mdogo, wewe ni mdogo.
Wewe ni mdogo. Wewe ni mdogo, uniwezi lolote. Uniwezi. Wakuu. Wakuu, msituache. Inini, iwe mwepesi utuwezi.
Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Naomba achana na hii kazi, ukitaka njoo kwangu.
Kilinge chetu wametufanya nini hawa? Mmetuacha wakuu.
Ulimwengu unamchekea, lakini gizani analia. Mapepo ya dhambi yanamzonga, hila zake haziishi. Anajua hakuna wa kumgusa, lakini hataki kujua. Ufalme wa mabavu huanguka siku moja. Nani atamwokoa maskini? Nani atazima moto huu? Julio ana nguvu za dunia, lakini je, ana nguvu za haki? Julio, Julio, milango inafunguka. Julio, Julio,